Yes, tupo na mrembo hapa. Unaitwa nani?
Anita.
Anita. Mimi na challenge hapa. Una mpenzi? Una mpenzi?
Ndio, ninaye.
Sasa kama una mpenzi, nitaomba ututajie namba yake ya simu. Tupatie namba yake ya simu hapa, tunampigia. Akikutaja utakuwa umeshinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park, lakini utakuwa umeshinda kwenda kushiriki kwenye uzinduzi wa Eagle Lodge ambayo inapatikana ndani ya eneo la Kikuku, wilaya ya Muleba. Inazinduliwa tarehe 5 ni mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku hiyo tunaenda kula bata. Niandikie namba ya baby hapa wakati naenda kuwafahamisha watu kuhusiana na kiwanja cha Eagle Lounge. Hiki kiwanja ukitokea Muleba mjini kama unaelekea Bukoba mjini ni kijiji cha 4 tu kutokea Muleba mjini, lakini kwa wale ambao wanatokea Bukoba mjini ukipita Kagoma, kijiji kinachofuata cha tatu cha pili yake utakuwa umefika Eagle Lounge ndani ya Kikuku. Hapo ndipo kilipo kiwanja cha burudani, mkono wa kushoto kutokea Bukoba, mkono wa kulia kutokea Muleba mjini. Hapo ndipo zinapoenda kulika burudani, na hapo ukishinda utakuwa umeenda kutalii hapo na kushiriki uzinduzi, lakini vile vile utakuwa umeshinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park.
Naitwa Faisal.
Hapa tunampigia mpenzi wake na Anita. Nani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Hapatikani. Tunapiga upya. Namba tunaipigia haipatikani. Wakati tunatafutiwa namba nyingine, tunaendelea kurudia kupiga tena na tena. Tuone je, ni kweli hapatikani au mtandao ndio umeamua kutupiga na kitu kizito. Tukumbushe tu unaweza kulipia kutalii Rubondo Island National Park. Tarehe 13 na 14 ya mwezi wa 9. Hapa tupo na Anita. Tunapiga tena kwa mara nyingine.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Haipatikani.
Tafadhali.
Tunaandikiwa namba nyingine ili tuhakikishe tunajua mpenzi wake na Anita, yeye ni mpenzi wake. Yaani Anita ana mpenzi ni kweli, lakini yule mpenzi wake na Anita, Anita ni mpenzi wake. Tunapiga upya Feitoto tuone atapokea. Huyu mtu jina lake ni Feitoto.
Chagua Vodacom. Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine.
Anaongea. Huyu bado tunaye.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wakati tunaendelea kusubiri amalize kuongea na simu, tumpigie tena na tena.
Thank you for choosing.
Tutaendelea kupiga story kidogo na Anita. Anita, kama utashinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park, ni mnyama gani utatamani kumuona?
Twiga, kwa sababu na mimi ni mrefu.
Okay. Kapatikana. Kapatikana. Tuone atapokea.
Halo, halo.
Mambo vipi kaka?
Halo. Safi za kwako.
Salama. Unaongea na Kabwiga?
Nani?
Kabwiga.
Kabwiga.
Unaongea na Kabwiga, natokea Kabwiga Tourist, ni kampuni ya utalii ambayo inahusika na kutembeza watalii Tanzania nzima. Na sasa tuko mtaani tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kutalii Rubondo Island National Park tarehe 13 na 14. Tumekutana na mpenzi wako kwenye eneo tulilopo sisi, akasema anaye mpenzi, na sisi tukamwambia tukikupigia ukamtaja kwa jina aliyotajia yeye utakuwa umemfanya ashinde kwenda kutalii Rubondo Island National Park tarehe 13 na 14. Kaka, una mpenzi?
Naelewa unasema.
Una mpenzi kaka Faisal?
Amekwambia anaitwa nani?
Wewe mpenzi wako anaitwa nani kaka?
Sasa mimi mpenzi wangu mtaani anafanya nini?
Kwani mpenzi
Baada ya kuwa kazini, yeye anakuwaje mtaani?
Kwani mpenzi wake ambaye yuko mtaani anaitwa, ambaye yuko kazini anaitwa nani?
Ila mpenzi ambaye yuko mtaani.
Huyu tumemkuta kazini kwake lakini.
Wewe umemkuta mtaani, umemkuta kazini kwake.
Kazini, yani ofisi anayofanya kazi iko mtaani kaka.
Mbona unachanganya vipi?
Ofisi anayofanya kazi iko mtaani, ndio maana tukasema mtaani.
Mtaa gani?
Kwani mpenzi wako anafanya kazi mtaa gani na ofisi gani? Na anaitwa nani?
Mimi mpenzi wangu ananijua naye mmoja.
Sasa ndo anasubiri umtaje hapa ikusudi aruke juu kabisa kwa kushangilia akienjoy akiona hakika kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Sema kimeumana.
Kimeumana. Leo nalo ungelichukua. Kudadeki. Sasa kwa baba.
Kwani una wapenzi wangapi kaka?
Sasa mimi na mpenzi mmoja.
Sasa huyo huyo ndo tajie jina lake tu basi.
Mke wangu, sio mpenzi, ni mke wangu.
Mke wako anaitwa nani kaka?
Anajijua.
Ah, ndio. Sasa kaka umjui mkeo, yeye ndo anajijua. Yaani unataka kuniambia kwamba mke wako anajua kwamba ameolewa alafu wewe haujui kwamba umeoa?
Ongea naye mke wangu.
Ah, anaitwa nani kaka?
Wewe unaona sasa hivi.
Ndo tunasubiri umtaje tu alafu tukupe simu uongee naye. Aenjoy, afurahie.
Unataka kuvunja ndoa za watu?
Sio kuvunja ndoa kaka. Wewe tuambie tu ni nani alafu then kila kitu kinakaa sawa.
Yeye anajijua naye mmoja.
Ndiyo, ni yupi huyo kaka?
Mama K.
Anaitwa Mama?
Mama K, Mama K H.
Mama KH.
A K H A.
Jina lake kamili ni lipi kaka?
A N.
Eh?
A N.
A N ni nani kaka?
Anajijua.
Anajijua. Okay, tuambie sisi hapa tulipo tuko Dodoma. Tuambie mpenzi wako yuko mtaa gani?
Dodoma ndo umepigwa mwanangu.
Yeye anakujua kama mpenzi wake. Mpenzi wako yuko wapi? Yuko mkoa gani? Yuko mtaa gani?
Wewe Dodoma alikuwa ni makato makato. Hamna, hii yuko Bukoba, ipo Bukoba, mimi Nyangoya. Ai.
Yuko Bukoba sehemu gani kaka?
Amgembe Nyangoya.
Amgembe. Anafanya kazi gani?
Ah, sasa kazi gani ndo nini babu? Yeye ndio ipo Nyangoi, yupo kazini kwake.
Anaitwa nani? Sasa maana kazini kwako umekataa kutajia, anaitwa nani?
Anaitwa Anita.
Anaitwa Anita.
Vipi?
Kaka unasema anaitwa nani? Levita?
Vipi, nimekosea?
Umesema anaitwa Levita?
Yeye ya kwako sasa. Au nitafuta wengine, mimi sina.
Umesema anaitwa nani kwani?
Hamna, kama umesikia inatosha.
Okay, umesema anaitwa Anita. Oh yes, ndio mambo ni bulbul. Yes, kwa leo tumempata mshindi wa kwanza kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Faisal kaupiga mwingi, mpenzi wa Anita ni mpenzi wake na Anita. Anita, una kipi cha kumwambia Fei?
Nampenda.
Ah, yeye ni mtu kweli. Ah, yeye ni kweli.
Mambo ni bulbul yasi. Anita kajishindia kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Nikukumbushe tu gharama ya kwenda kutalii Rubondo Island National Park ni shilingi 100,000 na shilingi 50,000, lakini kiwanja cha burudani ni kimoja tu, Eagle Lounge ambayo inapatikana Kikuku ndani ya wilaya ya Muleba. Usipange kukosa. Siku ya uzinduzi wa Eagle Lounge ni tarehe 5 mwezi wa 9, ni Ijumaa ya mwezi wa 9. Tunakesha pale tukila bata, kunywa na kula. Anita akasema asikose nyama ya mbuzi. Brother Fei, shukrani kwa muda wako, endelea kuenjoy. Bado tuko RJ Barber Shop ndani ya manispaa ya Bukoba, tunaendelea kupiga story na wadada wa RJ. Baada ya hapo tutahamia mtaa mwingine na kuhakikisha kabisa mambo yanakaa vizuri kabisa. Enjoy life, enjoy nature.